Kushtukiza ni kwamba mzee mmoja wa miaka 90 kutoka eneo la Igembe katika kaunti ya Meru amefariki baada ya kushambuliwa na ndovu waharibifu wanaohangaisha wakazi katika maeneo hayo. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, ndovu mwingine amewajeruhi kina mama wengine wawili kutoka eneo la Kaai, eneo la Igembe. Wakazi wamelaumu shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kwa utepetevu huo. Aidha, ndovu mmoja aliyesababisha mauaji ya mzee huyo aliishia kuchinjwa na wakazi na kujifaidi kwa minofu.
Asubuhi mzee ameuliwa na ndovu, anaitwa Kimani Ntoithiboto Ntoethabo. Ameuliwa leo asubuhi na ndovu. Ndovu ametoka pande za Tobetwe Kiongo, wakapitia pande za Ntunene Ward, na saa hii tuko Akirang'ondu Ward, Kumare Machongolo sublocation. Pale mzee Ntoithiboto amepata ajali na amepata mkasa na ameuliwa na hawa ndovu walikuwa wawili. Na nauliza hawa KWS walikuwa wapi kutoka asubuhi? Manake hawa ndovu wamefika hapa saa 12 asubuhi na saa hii ni kama saa 4.
Mimi nataka kusema hivi, maana mzee ameenda, gharama zote ni serikali ya KWS ndio watasimamia. Sababu ni hii nyumba imebomolewa, na ilipobomolewa mzee ametolewa nyumbani, na alipotolewa kwa nyumba saa hii hata ukiangalia pale alikuwa amelazwa kwa kitanda na ni mzee mwenye umri imeenda.